Habari, karibuni darasani. Leo nina jumbo twist. Jamani, nywele ni nzuri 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 mno. Yes, mwanzo kabisa tutakata style yetu upande wa chini kwa sababu tunaenda kuweka partition. Tunaenda kukata viboksi viboksi. Leo ninatumia uzi. Yes, huu uzi ambao unauonaga ni uzi wa kawaida tu. Nitagawa nywele zangu katika sehemu tatu na nitaanza kusuka kama hivi. Nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nitatembea kidogo tu and then nitakwenda kuongezea uzi wangu. Kwa hiyo kama unataka jumbo ambazo zitakuwa ni nene sana, uzi zako unaweza ukaweka hata tano tano, yani ukachukua kuwa unachota tano tano. Kama ambao tunaongeza tu rasta kawaida, usiweke moja moja. Ukiweka moja moja, nywele yako itakuwa nyembamba sana. Naomba uzingatie hilo. Kwenye kukata urefu, utaangalia urefu ambao wewe unauhitaji. Unaweza ukakata labda mwenzako akasimama huku na huku mkashikiana. Yeah, it's okay. Umeona? Kwa hiyo utazisuka jumbo zetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo nitaendelea kuongeza uzi kama ambavyo huwa naongeza rasta. Nitaongeza kidogo alafu nitakuwa ninasuka. Kwa hiyo make sure kwamba umezifunga labda tano tano. Kwa hiyo tano tano unaweza ukaongeza hata labda hata mara sita. Kwa labda kibutu kimoja kinakuwa kina nyuzi 30. Tunaelewana? Naomba muwe makini kwenye hilo. Kuna watu wengi wanakuwa wananiuliza umeweka ngapi? After that tutafunga hapa kwa sababu tunataka nywele yetu iwe very protective, lakini pia iwe ni hairstyle ambayo ni itadumu muda mrefu. Sio umemsuka mteja baada ya muda anaenda nywele inafumuka. Hapana. Baada hapo tutaigawa nywele yetu kati kwa kati. Umeona hivi? Alafu ile nywele ya mteja tutaificha katikati ya uzi. Tunaelewana? Tutaificha katikati ya uzi and then tutaanza kutwist. Kwa kama ni nywele 30 huku, I mean kama ni uzi 30 huku zitakuwa 15 na huku 15. Alafu utatwist njia mbili. Umeona hivi mimi ninavyo twist? Sijui mnanielewa jamani. Kwa hiyo utatwist ule urefu ambao unautaka. Mimi leo nywele uzi nimekata ndefu sana. Ukikumbuka pale mwanzoni nilivyokuonyesha ile final ilikuwa inaonekana ni ndefu sana, lakini pia imeonekana ni bob style ambayo ni nzuri na mtu akiiangalia hawezi kujua kama ni uzi mpaka umwambie huu ni uzi. Jamani, tunaelewana? Haya, kwa hiyo tutaitwist mpaka mwisho na tena tutakwenda tutaifunga. Si nimewambia mteja wetu akiondoka anatakiwa awe na hii hairstyle kwa muda mrefu. Yaani isiende kakaa na kufumuka hapo hapo. Funga nyuzi zako vizuri. Ziwe imara vizuri. Funga kama hivi, alafu tuendelee kusuka, alafu nitakwenda kukwambia mwishoni kule upande wa chini naenda kufanya nini. Naigawa nywele katika sehemu tatu. Nywele ya mteja. Nasuka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kama hivi. Tunaelewana? Alafu tutaenda kutumia sasa zile nyuzi zetu. Nimekwambia eka tano tano. Kama unataka nne zaidi unaweza kuongeza hata zaidi ya hizo tano. Sawa sawa? Haya. Kama utakuwa una swali na chochote niandikie kwenye comment hapo chini. Najua watu wengi sana wanatamani kuendelea kujifunza na sisi, lakini either uko mbali labda na Dar es Salaam, uko mbali, uko busy na kazi, hauwezi ukafika madarasa yetu. Tumekurahisishia, tumekuletea online class ambayo utailipia shilingi 12,000 tu. Tutaendelea kufundisha vitu vingine. Namba zangu za simu ni hizo ambazo unaziona kwenye screen. Kuwahi kwako kulipia ndo kujifunza kwako vitu vingi zaidi. Niseme karibu ujifunze na sisi. Kwa wale ambao ni wageni, kama huja subscribe channel hii, gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Mbali na hapo, kwa wale ambao mnatamani kujiunga na darasa letu la live, tunawakaribisha sana. Namba zetu ni hizo unaziona kwenye screen. Chuo kimesajiliwa na kinatambulika. Tunaposema tunafundisha, basi sisi huwa tunamaanisha. Karibuni sana, karibu mjifunze nasi. Kuanzia wale ambao mnatamani kujifunza kusuka, kuanzia 300,000 nitakuwekea maelezo yote na mahitaji ambayo yanahitajika kwa ajili ya mwanafunzi chini, katika sehemu ya description au katika sehemu ya comment nitakuwekea maelezo yote. Kama utakuwa hujaelewa basi chukua namba, njoo WhatsApp au tupigie simu. Ofisi zetu zipo Tegeta Azania, jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Okay, so ninaendelea kuisuka nywele yangu. Tunaelewana? Nilikwambia uzi tutatumia tano tano. Unaweza ukaongeza zaidi hata ya mara 6. Tunaelewana? Inategemea ni ukubwa gani unaohitaji wewe. Sawa wapenzi? Haya. Tunaigawa nywele katika sehemu tatu. Ya katikati unaileta kushoto, ya kushoto unaileta kulia kama hivi, unaipishanisha. Nywele yako inatokea mara tatu, alafu twende tukaeke ule uzi wetu. Inabidi uwe na mtu ambaye anakupangia uzi jamani. Kama ambapo unaona hapa sisi ni modo wetu anayetupangia, kama labda modo wako hajui, chukua mtu mwingine, mwelekeze jinsi ya kukupangia uzi, atakupangia kama hivyo na utasuka nywele ambayo itakuwa ni nzuri. Mimi nakwambia kila siku nakufundisha zile njia rahisi ambazo wewe hautojutia kujifunza nasi. Tunaelewana?
Okay, so tuendelea kuitengeneza nywele yetu kama hivi ambavyo unaona, tutaongeza uzi, tutaongeza uzi. Yes, kuna mtu mwingine akamwambia madam, hizo ukizihesabu ni ngapi? Naomba unisikilize kwa umakini. Tunaelewana? Fanya mazoezi kama unataka ziwe kubwa zaidi, fanya mazoezi kwa sababu mimi sijui wewe unahitaji kusuka size gani. Kama unataka size kama ya kwangu, maximum ziwe uzi 30 mpaka 35 kwenye kibutu kimoja. Upande wa bunda zinaweza zikaenda mpaka bunda 17 mpaka bunda 16. Itategemea na ujazo wa nywele za mteja na ukubwa wa kichwa cha mteja wako. Kama kichwa ni kidogo na nywele ni chache, that means kwamba bunda za uzi zitaenda ni chache. Tunaelewana? Kwa hiyo tutabadilika kutokana na ile hali ya mteja wetu. Kama utakuwa hujaelewa jamani, jiunge na madarasa yetu, njoo tukufundishe. Wale ambao wameshajifunza kwetu, waliofungua saluni, nadhani wanaelewa ninachokisema. Tunaelewana? Yes, usije ukasema oh, Tegeta ni mbali sijui nini. Hapana. Kwa sababu unaweza ukawa ni mbali lakini ukaja ukajifunza ukaweza kutimiza ndoto zako. Tunaelewana? Ujuzi haunaga umbali. Ndio maana watu wanasafiri nchi na nchi wanaenda kujifunza. Kwa hiyo karibuni sana. Tunaelewana? Haya, twende tuka twist ile nywele. So, unapo twist uzi, make sure kwamba ile nywele ya mteja wako umeichomeka ndani kabisa ya zile nyuzi zako. Ile nywele ya mteja haitoonekana. Tunaelewana? Kwa kama nywele ya mteja wako ni ndefu, make sure kwamba unakuwa makini unapokuwa unaitwist. Kwa sababu usipokuwa makini ndio ile mteja uzi umetoka pembeni, nywele yake imetoka pembeni, end of the day kazi yako inaonekana haiko smart. Sawa sawa wapenzi. Yeah, kama utakuwa una swali, sehemu hujaelewa niandikie kwenye comment. Tunaelewana? Kwa kujiunga darasa, unapowahi kulipia ndipo utakapojifunza vitu vingi zaidi. 12,000 yako utajifunza vitu vingi na hautojutia muda wako. Sawa sawa. Haya, twende tukaifunge uzi yetu upande wa mwisho. Hii style ya nywele niliposti katika mitandao mbalimbali, watu wengi walikuwa wananishangaa sema, huu ni uzi kweli? Nikamwambia yes, huu ni uzi. Watu wengi hawakuamini, nikasema it's fine. Let me show you guys. Watu wangu wa YouTube nimewapendelea, nikasema acha muwe wa kwanza kuwaonyesha hii nywele. Sawa sawa. Haya, jinsi ya kuweka hapo, unafunga kama hivyo and then ndo unaenda kuibanisha hapo. Utabana kote kote kote, alafu tutakwenda kuzikata hizi nyuzi zetu. Tutakata, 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 tutakata zote, usichome. Tunaelewana? Ukichoma utachafua. Usichome, and then this is our final look. Umeona dada alivyopendeza. Hii hairstyle unaweza ukaibana kwa design tofauti tofauti jamani. Wale ambao ni wateja 65,000 tu tunasuka. Karibuni sana mjifunze nasi, tupo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Lipia darasa, hautojutia muda wako. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye umeamua kujifunza nasi na nikuahidi mambo mengi mazuri sana sana sana.